Na mtazamaji, bila shaka leo ni Ijumaa ya tarehe 30 mwezi ni Agosti, ishara kwamba mwezi unaelekea mwisho mwisho. Na mtazamaji, bila shaka leo hii studioni nimekuwa na mahojiano ya moja kwa moja hapa awali na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Sami Mkaile, ambaye vilevile ni mkuu wa mawasiliano na mipango katika chama cha DAP Kenya, ambaye tumezungumzia masuala mengi, haswa azma ya chama ama muungano wa Azimio la Umoja, haswa ambapo tunaona kwamba kiongozi ambaye alikuwa ni kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliweza kuondoka na kutaka kuwania kiti cha umoja ama AUC, na hivyo basi tutakuwa na tuangazia ni azma yao ni gani baada ya yeye kuondoka kuelekea kule ama kufanya kampeni za kule, na vile vile yeye alisema kwamba ameachana na siasa za humu nchini Kenya. Na tukisonga mbele ni kwamba serikali imetakiwa kusikia kilio cha walimu wa shule ya upili na kumaliza mgomo ambao umelemaza shughuli za masomo katika shule, huku hofu ikionekana kwa wale ambao wanafaa kufanya mtihani wa mwisho. Mwanahabari wetu Dan Dunde ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza katika hafla ya kuchangia wanachama wawili karo ya shule huko Sherere, eneo bunge la Lurambi, viongozi wa chama cha Tuinuane ya Ukweli wakiongozwa na mwenyekiti wao Evans Shimonyo wamesema kuwa kuendelea kwa mgomo huo huenda ukahatarisha kiwango cha masomo shuleni.
Waende waongee na union ya walimu, warelease watoto waende wapi? Waende shuleni, waende wasome. Pili, unajua pesa zinapatikana through parliament, eh? Na budget haikupitishwa. Vile haikupitishwa pia walimu nao waregee. Wajue kwamba kila kitu inafanyika vile inatakana ifanyike kisheria. Wapeane time ya dialogue, waende waongee. And this time round serikali ikiongea nao ikielewana, iwapatie ile kitu inawataka so that tusiwe tena na hiyo issue next time ati tunaenda kwa maandamano.
Ni hali ambayo wazazi wanasema inahatarisha watoto wao kuwa shuleni peke yao, huku wakiitaka serikali kumaanisha bila kupeana ahadi za uongo, huku wakitaka walimu hao kulegeza masharti na kurejea shuleni.
Ndio tunataka ili watoto wasome, walimu warudi shule. Na chenye ningeomba walimu pia wangeregea kwamba warudi shuleni, alafu yale yenye wametengewa ile waone baada ya mwezi hizo zenye zinakuja hapa mbele kama watapewa. Kama itakuwa tu inatengwa haitakuwa maneno mzuri.
Kama wazazi tuko na shida kwa sababu tumepeana watoto waende kwa shule, wengine wamefika huko wamerudishwa, na tunaona wakirudishwa hivyo, hiyo ndio inakuanga riski kwa wanafunzi. Kama mtoto msichana utafikiria ako kwa shule, kumbe ameenda amegwama mahali fulani. Haya, pesa imekuwa ngumu, hii uchumi ya Kenya imekuwa ngumu. Sasa mtoto akirudishwa nyumbani, mzazi anashindwa atatoa wapi pesa ya kurudisha tena mtoto shule. Rudi shule wafundishwe, kwa sababu hii ni third term, na hii third term ndio mambo yote kwa results za watoto.
Wakati huo huo, viongozi hao wametaka mgao wa basari kuwa chini ya Wizara ya Elimu na kuondoa kwa viongozi wanasiasa ili kuepusha senti hizo kupeanwa kwa njia ya ubinafsi.
Watu wakae chini waweke hivi vitu yote pamoja, pesa ziende kwa education because governor ako na bursary, MP ako na bursary, MCA ako na bursary, president ako na bursary. Hiyo pesa zote wachukue wapeleke kwa shule, kwa Ministry of Education, watoto wasome bure. Pili, kuna watoto wenye wako shule wanapewa bursary. Mtu mmoja anapewa bursary ya governor, anapewa ya MP, anapewa ya MCA, na kuna mhitaji mwenye hapati hiyo bursary. So lengo langu ni kwamba ili kila mtu afaidike, pesa yote irudi wapi? Kwa education, so that yule kila mtoto atafanya nini? Atafaidika.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.